Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam inakabiliwa na upungufu wa vyumba vya madarasa vipatavyo 250 kwa shule za sekondari, huku ikiwa imeshaanza kujenga vyumba 127, jambo ambalo limeelezwa kuwa ili kukamilisha ujenzi huo zinahitajika nguvu za pamoja na wadau mbalimbali wa elimu. Mkuu wa wilaya ya Ilala Bi Sofia Mjema amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa kupokea msaada wa mifuko 100 ya simenti kutoka kwa mkurugenzi wa shule za Brothers Academy Bwana Robert Rwezaura.
Mwaka huu tumekuwa na madarasa pungufu, mwaka kesho tena itakuwa ni hivyo hivyo, na wageni wengi wanaohamia Dar es Salaam, wanaohamia maeneo wako kwenye ipanda Ilala, na wakija hapa Ilala ile ongezeko linaongezeka, na wengi wanahamia katika zile shule zetu ambazo ziko katikati ya mji. Kwa hiyo kujenga madarasa kutakuwa ni endelevu.
Kwa upande wake, afisa elimu wa sekondari ya wilaya ya Ilala Bi Eliza Ngonyani amesema kumekuwepo na idadi kubwa ya wanafunzi wanaojiunga na shule za sekondari katika wilaya hiyo, jambo linalosababisha kuwepo kwa upungufu huo.
Kwa tunamshukuru sana kwa mchango wake. Tunaomba na wadau wengine waendelee waige mfano wake. Wengine wachange kama alivyosema, wa tofali, wa mifuko, wa nondo, kwa hali na mali watuchangie.
Sisi kama wadau tumeona tunge hoja mkono Mheshimiwa Rais katika kusapoti elimu na kuwezesha elimu, na kwa kidogo kabisa tumeanzia nyumbani kwa maana ya Ilala.